Kuna breaking news hapa ambapo Balozi Humphrey Polepole, huyu ni mwakilishi wa Tanzania nchini Cuba, amemwandikia barua Rais Samia Suluhu Hassan kujiondoa katika wadhifa huo. Na taarifa hizi zimethibitishwa na Balozi Polepole mwenyewe kupitia kwenye akaunti zake mbalimbali za mitandao ya kijamii. Sasa katika makala hii fupi, Jasusi TV inaangalia zaidi ya aliyoyasema Balozi Polepole katika hiyo barua. Barua yake ni ya kurasa mbili, ni ndefu kidogo. Kwa hiyo Jasusi TV haitojikita zaidi katika hiyo barua, lakini kuangalia sababu ambazo pengine hakuzitaja katika barua hiyo, kwa sababu zinaweza kuwa zina uzito zaidi wa haya yaliyoandikwa. Lakini pia makala hii inakwenda mbali zaidi na kuangalia kwa hiyo mustakabali wa haya ambayo yametokea, yani hilo la Balozi Polepole kujiuzulu. Ni tukio isolated, kwa maana ni moja tu limetokea, au ni sehemu ya matukio ambayo tutarajie zaidi huko mbeleni, hususan kadri siku zinavyosonga mbele kuelekea uchaguzi mkuu hapo Oktoba. Kwa hiyo leo Julai 13 ya mwaka huu 2025, Balozi Humphrey Polepole ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Cuba amemwandikia barua Rais Samia Suluhu Hassan akitangaza kujiuzulu katika nafasi hiyo ya ubalozi nchini Cuba na kujiondoa katika majukumu yake serikalini. Amebainisha kwamba uamuzi huo haukuwa mwepesi bali umetokana na tafakuri ya kina kuhusu mwenendo wa uongozi wa nchi. Kwa hiyo mwanzoni kabisa anaonyesha kwamba mwenendo wa uongozi wa nchi sio mzuri, na kwa hili maana yake mwenendo wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, mtu aliyemteua Balozi Polepole kushika wadhifa huo. Na ikumbukwe kwamba Balozi Polepole kabla ya kuingia kwenye hizi siasa active politics, Balozi Polepole alikuwa miongoni mwa Watanzania waliokuwa wakionekana kama ni wazalendo sana. Alikuwa akiongelea masuala mbalimbali yaliyokuwa yakihusu maslahi mapana ya taifa. Hata hivyo, baadaye marehemu John Pombe Magufuli, rais wa zamani wa Tanzania, katika wadhifa wake kama mwenyekiti wa CCM wakati huo alimteua Balozi Polepole kuwa mwenezi wa chama hicho, katibu mwenezi wa CCM. Na kwa hakika Balozi Polepole aligeuka kuwa mtu tofauti kabisa na yule aliyekuwa akifahamika mwanzoni, kwa sababu Balozi Polepole alikuwa ni muumini wa ujamaa, alikuwa ni muumini wa usawa, alikuwa ni mpigania haki, lakini wengi wanafahamu utawala wa marehemu Magufuli ulivyokuwa, na jina la Balozi Polepole lilikuwa miongoni mwa sauti maarufu zaidi katika utawala huo, hasa akisimamia baadhi ya mambo ambayo kwa hakika yalikuwa yakiwaumiza wananchi mbalimbali, masuala kama uhuru wa vyombo vya habari, haki za vyama vya kisiasa. Kwa hiyo kwa kifupi, Balozi Polepole aligeuka kutoka kwa mtu aliyekuwa akiguswa na changamoto zinazowakumba wananchi wa kawaida, mpenda haki, mpigania umoja na vitu kama hivyo, na kugeuka kuwa mwanasiasa wa kawaida wa CCM. Na unajua wanasiasa wa kawaida wa CCM wakoje. Lakini baadaye baada ya kufariki baada ya marehemu Magufuli kutoka kutuaga kufariki, Balozi Polepole aliteuliwa kuja kuwa mbunge. Alikuwa mbunge wa kuteuliwa. Baada ya kuwa mbunge wa kuteuliwa kwa muda mfupi, akapata uteuzi, akateuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa balozi wa Tanzania huko nchini Malawi. Ilikuwa ni mwaka 2022. Baadaye mwaka 2023 alibadilishiwa kituo cha kazi kutoka Malawi kuelekea Cuba. Sasa teuzi zote hizi tatu zilikuwa na maana moja, kwa sababu baada ya Balozi Polepole kuondolewa kwenye wadhifa wake huo wa uenezi, alianza kujikita kutoa elimu mtandaoni, ambayo elimu zaidi ilijikita kama elimu ya uraia, elimu ya siasa, ambayo baadhi ya watu ndani ya CCM hawakupendezwa na hayo, na hii inatajwa kuwa ni miongoni mwa sababu zilizomfanya kumuondoa katika huo ubunge wa kuteuliwa na kupelekwa kwenye ubalozi. Yani alikuwa kama anadhibitiwa kwa namna fulani, kwa sababu akiwa kule hatakuwa tena na sauti ya kuweza kusema hayo. Isingekuwa rahisi kumtoa kwenye ubalozi, kwenye ubunge, kwa vile hakuwa amekiuka kitu chochote, lakini ilionekana kwamba pengine katika nafasi ya ubunge alikuwa na uhuru wa kuongea yale aliyokuwa akiongea, lakini baada ya kuteuliwa kuwa balozi alikosa nafasi ya kuweza kusema yale aliyokuwa akisema. Na kwa hakika baada ya kwenda Malawi alikuwa ni mwakilishi tu wa Tanzania huko na mtumishi wa serikali, asingeweza kuongea lolote kuikosoa serikali.
Kadhalika alivyokwenda Cuba alikuwa tu ni mtumishi wa serikali, na ikumbukwe kwamba Balozi Polepole alikuwa ni miongoni mwa watu wa karibu zaidi wa marehemu Magufuli, na kwa bahati mbaya watu hawa wengi wao baada ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani walikuwa wakiangaliwa kama, wengi mnakumbuka kuhusu jina lile la Chato Gang, kundi ambalo lilikuwa linadhaniwa kuwa lingeweza kutoa upinzani kwa utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan. Haijawa hivyo. Na japo kuna masalia ya kundi hilo, lakini halikuwa na nguvu kama iliyokuwa ikifikiriwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe Balozi Polepole ametoa sababu kadhaa za kujiuzuru. Makala hii haitoshi kuweza kueleza sababu zote alizozitoa, lakini kwa kifupi amekosoa mwelekeo wa uongozi wa sasa, yani wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, na kusema kuwa haujielekezi ipasavyo kusimamia haki za watu na utu wa wananchi. Akaeleza kwamba dhamira ya kweli ya kuwajibikia changamoto za wananchi imepungua sana na utendaji wa serikali katika kuhudumia wananchi umezorota kiasi cha kuhatarisha maslahi mapana ya taifa. Kingine amezungumzia kuhusu maadili ya CCM na utamaduni wa uongozi. Akadai kwamba kumekuwepo na matukio ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za CCM hasa katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama hicho. Sasa hapa kuna masuala mawili kuhusu uchaguzi. Kwanza, japo hili haliongelewi hadharani, kuna manunguniko mengi ndani ya chama hicho kuhusu kile kinachotajwa kuwa Rais Samia Suluhu Hassan alijipitisha mwenyewe kuwa mgombea pekee wa chama hicho, kwamba ilitarajiwa kungekuwa na mchakato ambapo demokrasia ingefanya kazi na hatimaye wangempitisha kuwa mgombea kwa sababu hakukuwa na uwezekano wa mtu mwingine kupitishwa tofauti naye. Lakini jinsi nguvu ilivyotumika, ambapo pia Rais mstaafu Jakaya Kikwete ametajwa kuwa alifanya kazi kubwa kuhakikisha huu kinachotafsiriwa kama ubabe fulani uliotumika kuhakikisha kuwa jina la Rais Samia Suluhu Hassan linapitishwa haraka kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais kwa tiketi ya CCM. Lakini pili ni taarifa ambazo zimeanza kupatikana kuhusiana na nafasi mbalimbali za ubunge, ambapo kuna rafu kali zinaendelea. Baadhi ya wabunge inataarifiwa kuwa wameshakatwa katika vikao vya awali vya CCM vinavyopitisha majina ya wagombea ubunge. Of course baadaye vikao vya juu vya chama hicho ndio vitafanya maamuzi ya mwisho. Lakini changamoto kubwa ya uchaguzi, na JasusiTV ilieleza hapa katika makala ya hivi karibuni kwamba kuna mtafaruku mkubwa unaendelea ndani ya chama hicho, hasa kutokana na aina ya wagombea waliojitokeza, wale ambao ni watumishi hasa wa wananchi, japo ni wachache, lakini kuna watu wenye fedha zao, kwa hiyo ambao wanatarajiwa kutumia fedha kupata nafasi za ubunge, lakini kuna wagombea ambao wameandaliwa au wana ridhaa ya Mama Samia mwenyewe, kwa hiyo ana wagombea wake. Kwa hiyo kuna mtafaruku mkubwa unaendelea. Kwa hiyo katika hili la kwamba mchakato wa uongozi kuwa miongoni mwa sababu zilizopelekea Balozi Polepole kujiuzulu, yayumkinika kuhisi kuwa ni katika masuala hayo mawili kuhusu nafasi hiyo ya mgombea wa urais wa CCM kwa tiketi ya CCM na haya yanayoendelea kwenye ubunge. Sasa kuna uwezekano mkubwa kwamba haya aliyosema Balozi Polepole ni yaliyopo hadharani. Kwa hiyo yayumkinika kuamini kuna sababu nyingine na zinaweza kuwa kadhaa. Ni mapema mno kuhitimisha sababu hizo, lakini moja inaweza kuwa ni shinikizo, kwamba amewekewa shinikizo, na hii inaendana na mashinikizo mbalimbali yaliyokumba baadhi ya viongozi wenye nyadhifa za juu ndani ya CCM. Miongoni mwao ni aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai aliyewekea shinikizo ikabidi ajiuzulu. Mwingine aliyewekea shinikizo ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango ambaye japo amesema kuwa anataka kujiuzulu, anataka kustaafu, lakini ukweli ni shinikizo limewekwa dhidi yake kwamba asingeteuliwa kuwa mgombea mwenza na asingekuja kuwa makamu wa rais. Hili sio siri. Mwingine ni hivi karibuni waziri mkuu Kassim Majaliwa aliaga bungeni akisema kuwa anakwenda jimboni kuwania ubunge, lakini siku alipofika jimboni akatangaza kuwa hatogombea. Taarifa zilizopatikana na kuthibitishwa ni kuwa aliwekewa shinikizo ili asiwanie nafasi hiyo. Sasa kwa hiyo katika hili kuna hisia kwamba labda ni shinikizo ambalo lilipewa Balozi Polepole, lakini hata kama alipewa shinikizo, kwa nini sasa aandike haya aliyoandika? Kwa hiyo uwezekano wa shinikizo upo, lakini ingewezekana kuwa hilo shinikizo aidha angeweza tu kutolewa katika nafasi hiyo pasipo maelezo, kwa sababu mara nyingi mabalozi wanaondolewa bila maelezo. Lakini pili, hata kama ingekuwa ni lazima atoe maelezo, basi angeweza kusema labda Ana sababu za kifamilia, sababu za kiafya. Haya aliyoeleza ni kujitoa mhanga, kwa sababu anajua kilichomkumba. Kwa mfano, katika siku za hivi karibuni, Askofu Josephat Gwajima ambaye alisimama hadharani na kukemea utekaji. Nyote mnafahamu nini ambacho kimetokea baada ya hilo. Kwa hiyo kwa upande mmoja aliyoyaongea Balozi Polepole yana ukweli na yana mantiki, japo hajakwenda mbali na kuzungumzia masuala ya utekaji. Lakini nini kimempa ujasiri huu? Hicho tutakuja kukifahamu siku chache zijazo. Lakini pengine kikubwa zaidi ni je, haya aliyoyafanya sio sehemu ya mkakati fulani, kwamba labda kuna lengo la kuwatoa watu relini? Na kwa hakika leo hata watu wa Chadema wamefuata mkumbo huo, akili, maongezi na kila kitu kuhusu Humphrey Polepole. Kwa hiyo mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ikiwa pamoja na kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kukamatwa kwa mkurugenzi wa mawasiliano wa Chadema Brenda Rupia, ni kama kwa ghafla, unajua tena Watanzania wanavyopelekeshwa na matukio. Kwa hiyo tukio hili limemeza kila kitu. Kwa hiyo inaweza kuwa ni mkakati wa kuwatoa tu watu relini. Lakini inawezekana ni dhamira kwamba Balozi Polepole ameamua kurudi kwenye asili yake, kwa sababu huyu asili yake inafahamika, alikuwa ni mtu mpenda haki, ni mtu mwenye msimamo mkali katika kuhakikisha maslahi ya nchi yako mbele. Kwa hiyo labda ameamua kurudi katika enzi yake, lakini kama nilivyosema, hii ni mapema mno kufahamu. Moja ya vitu ambavyo vitakavyotokea kimeshatokea leo hii, muda mfupi baada ya Balozi Polepole kutangaza, ukasambaa uzushi kwamba amepokea mamilioni ya dola, bilioni 10, sio mamilioni, kwamba amepewa dola bilioni 14 kutoka taasisi ya Ford Foundation kufadhili taasisi yake inayoitwa Haki Kwanza. Sasa huu ni uzushi, kwa sababu haiwezekani Ford Foundation haiwezi kutoa dola bilioni 14 kwa sababu haina fedha hizo. Kwa hiyo huu ni uzushi, lakini hili litarajiwe na litasikika sana, kwa sababu ni narrative mbadala, counter narrative ambayo itatengenezwa na watu mbalimbali, hasa kwa sababu ya haya aliyosema ambayo yanajenga picha kwamba uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan una mapungufu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hili litarajiwe, moja haya, lakini kuna uwezekano mkubwa ya mengi zaidi kutokea dhidi yake, kwa sababu kama mnavyoshuhudia yaliyojiri kwa Askofu Gwajima, kuna uwezekano pia yakajiri kwa Balozi Polepole. Atajiunga na upinzani, yeye amesema kwamba ataendelea kubaki kuwa mwana CCM. Je, ataendelea kusikika? Kuna yoyote atakayeongea? Muda ndio utakaoongea vizuri. JasusiTV inaendelea kufuatilia kuhusu swala hili, lakini itapendeza na wewe ukitoa maoni yako hapo kwenye comment. Asanteni na kwaherini.